Ladies and gentlemen, this is your show Mambo Mseto. Round ni ya tatu na kama kawaida moto ndio tunauwasha hapa ndani, moto wa burudani. Ukienda Kiswahili inaitwa moto, ukienda Central inaitwa mwaki, ukienda kwa Waluhya inaitwa ulikuwa umepanic leo, imebidi ugoogle.
Omuliro.
Ame Google nimuuliza.
Sijagoogle, nimekumbuka.
Ukienda Uganda inaitwa omuliro pia.
Eh.
Sasa ni mwake, ni omuliro na kama kawaida ni moto. Kule pande za pwani inaitwa moho.
Eh. Tena.
Kwa hiyo unauliza.
Okay.
Anyway, tuko na Vivian ndani ya nyumba, tuko na pia VD ndani ya nyumba. Vivian, karibu sana.
Asante, asante, thank you for having me. Nashukuru.
Bale ati ulisema unaogopa maswali yangu. Leo ni kuhifadhi ama nikupige miswali? Hapana.
Anza mwaka na maswali kali.
Kwa raha zako jamani.
Ati anajifanya ma confident. Anajifanya ati yuko ma confident. By the way, mimi ni
Girl lazima ajitume.
Aha.
mpole, Kadot ni mpole. Flash leo ndo atakuuliza maswali.
Kwisha.
Organic man.
Yaani wewe.
Flasha nitishi sana.
Akubabaishi?
Tashangaa.
Hata
Kadot.
pengine Kadot kidogo sababu ni mwanamke mwenzangu, yani anaweza nielewa vingine, yani animulike, lakini
Flash akushtui.
Flash na Tuva.
Kadot leo nitakupa nafasi ya kuweza kum
Nimtikise kidogo huyu. Amekuja na maviji confidence 2020.
Kadot ndio tutapatana hapo nje.
Did you notice that Vivian, by the way, nilikuwa namwambia pale nje, kila siku akija hapa na kila siku kukutana naye, nywele zake zina match na nguo amevaa.
Yeah. Hata nimenotice wakati tulikuwa naye kule ndani. She's in purple, her shoes are purple, her hair is purplish, her lipstick is, that's not maroon.
Is that purple or maroon? Wewe ni colorblind. Hiyo ni purple ama ni maroon?
That's not maroon.
Ni purple, violet.
It's purple. Yeah. Leo nakwambia una
Ah.
Violet.
umundu mkudes leo, nyenyekea.
Lakini tutawafunza hizi vitu mpaka
Thank you, thank you. Hivi na amefungua domo lake hapo. Ah, hiyo si purple.
Sawa, kwa ufupi, you spend all that money kubadilisha nywele na nguo? Zima.
No. Hapana, it's not unajua actually short hair is very affordable. Kikweli. Si pia unaenda kwa kinyozi unatumia hela ngapi tuseme?
Ah, inategemea. Kwa sababu kuna mambo ya scrubbing, 1000
But on average. Sasa kwanza you're more expensive than me. Mi hata siwezi nikakaa na mtu kama wewe. 1000 na unaenda kila wiki.
kila wiki.
Tycoon, tycoon.
Expensive. Tajiri.
Jamani.
Tajiri Tuva.
So how you always ensure that nywele zako zinafanana na mavazi?
Na napenda, unajua coloring my hair it's a form of self expression.
Okay.
Kwa hivyo nikisikia yani kila hivi ni feel leo na feel color purple, then I change to purple. Nikifeel na change.
So hizi rangi uko nazo nyumbani?
Zingine niko nazo, lakini kama hizi nilifanya kwa saluni ya ule mwanadada wangu anaitwa Mrs.
Ehe.
Madenge Wahu
Wow.
Oh.
pale Afro City ndo walinitengeza.
Ah. Nimeona paka mume wako pia kuna wakati mna match. Yaani yeye na mpenzi wake.
I have a feeling yani wako na colors kwa nyumba yani.
Yaani ehe.
Yani kuna wakati wa luminous, kuna wakati wa pink, kuna wakati wa nude. Hey.
So who influenced the other katika mambo ya kuweka nywele rangi?
You know what happened, eh?
Yeah.
Nilikuwa yani natengeza. Saa zingine huwa najitengeza kwa nyumba. Actually I think tulikuwa tumesafiri. Sasa nikasikia ana complain tukiwa huko kwa barabara na tuko Amerika, watu wananisalimia wamsalimii.
Eh?
Sasa nikasema nitamuongeza color ndio awe noticeable.
Avutie. Ehe.
So yenye ilikuwa imebaki tu nikamfanya hivi juu. Basi.
Eh. Pia naye akaingia kwenye?
Mkweli moja. Eh.
Kidogo, lakini sahii anaanza kurudi sasa kawaida.
Now the lady beside you is a beautician.
Familia ilileta shida. Yes. Ana mrembo sana.
She's a filmmaker and she's a musician and she's an upcoming artist.
Imagine.
Naomba.
And there's something Vivian said, by the way, just before I was to interact. She came in and I was like, that's actually, she's an upcoming artist. Ukasema kuwa hakai upcoming.
Hakai. Hakai hata kidogo.
What makes you think akai upcoming artist?
Ako na swag. Hey, uliniona nikiwa upcoming artist jamani.
Ah, ulikuwa hujui kuvaa.
Mashida zote za Nakuru.
Kumbe Mungu anasaidia watu. Hey.
Vivian.
Watu wasikuone hivi.
Unajua it's good to own your story.
Yes.
Jikubali tu na uangalie progress.
Yes, yes. Yes.
Eh? Na kwa kweli sikuwa na swag kama hiyo. Kwa sawa, very beautiful.
Ah.
Napenda yani sijui headscarf, sijui hizi zinaitwa baby hair, yani nini.
Amejielewa my friend.
Aha.
Kwa sawa.
Sasa nije kwako. Huyu ni dada mwenzako, dada yangu, ambapo ukimwangalia nataka uniambie vitu viwili ama vitatu ambavyo vinamfanya a stand out.
Nikimwangalia.
Yaani ukimwangalia vinamfanya tu a stand out. Achana na nywele, usiongee kuhusu nywele.
Hereni zake labda.
Hereni
Kwa wale wajui hereni jamani, vipuli, earrings.
ni vipuli.
Mimi nikiwa moja.
Vipuli pamoja na nini ndio mahereni yale yanavaa.
I know.
Hereni. Maybe hereni kwa kichwa. Si mtu tusiangalie nywele.
Nywele tushasema.
Anzia sikioni kwenda juu hadi chini.
Hereni tu alafu ni mzuri.
Yeye mwenyewe.
She's beautiful. Yeye mwenyewe ni beautiful.
Wanaume wengi wana crush na yeye by the way, kama una taarifa.
Mwonekano wake anasumbua tu Nairobi.
Anasumbua sana.
Wengine wengi walilia sana.
Kingine? Alipoolewa watu wengi sana walilia.
Walivunja moyo.
Kamati ya roho chafu bado inaomba.
Lakini hawatafaulu.
Mtatengana tu.
Hakuna, hawatatengana.
Mtawachana tu.
Mtawachana tu. Sasa unajua kamati ya roho chafu
Hii ndio ndoa ambayo itadumu.
Kuna mtu ashaniambia hivyo kwa show.
Haiko
Wewe, mtawachana tu. Ah, kasema jamani.
mkosea wapi?
Watu wamekuwa na guts mpaka mtu ananiambia like tunamshow.
Sana.
Ah, ni wivu. Unajua anaona wivu sana. Anawezaje pata msichana mzuri hivi?
Eh.
Unajua ni Tuva alinishauri niolewe by the way.
Hivyo tu.
Yeah.
Kabisa.
Mimi hapa kama mzazi.
Umefanya vizuri mzazi.
Hutaki kuolewa?
Kuna hii story sijui kama huwa perception.
Ah, yani nilikuwa si ati sikuwa nataka, lakini unajua pia ni vizuri usikie sauti za watu wengine, mandugu zako wakubwa. Tuva akaniambia, Vivian, unapoteza wakati, wewe utazeeka vibaya na hujaolewa. Ah!
Kakuhit.
Kaniit vibaya.
Eh?
Ikabidi uende.
Sasa unasema watu wengine inafaa waende.
Ati hoja unaifanya ikuwe rahisi aje? Ati uliamua na ole leo na ukaamua.
Ah, sina alikuwa na mpenzi wake wanajuana.
Ama ulikuwa umeweka mahali.
Tulikuwa tunajua inaitwa dating.
Ehe.
Lakini
Mbona kuchelewesha hii gari ya a?
Eh? Ehe.
Sasa si unajua shida saa zingine when you waste so much time on dating.
Ehe.
Unajua ushaona watu wana date for so long but they never get married.
True.
Hiyo sasa hata ni mapenzi na masharti.
Right.
Ehe.
Sababu unawekwa hapo waiting.
True.
Sasa ndio hata nikaimba mapenzi bila masharti.
Always anxious.
Na leo ndio nakuja kuiachia mapenzi bila masharti.
Naam. Naam.
Nataka nikupatie nafasi dadangu VD. Huyu ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game. Nataka uchukue nafasi kumhoji.
Okay. Kumwoa.
Chukue nafasi, kuna vitu ambavyo ungependa kulearn kutoka kwake.
Ndio.
She's at your disposal. Muulize kile ambacho unataka kujua.
Choma picha ukitaka ni sawa, tuko hapa kusimama na wewe.
Swali la kwanza.
Swali la kwanza, yaani ulipo sasa hivi ndio ulikuwa unatamani kuwa ama una malengo mengine ya kufika mbali zaidi?
Unajua malengo huwa hayaishi na yakiisha basi ndio mwisho. It's the same as dying. Kwa hivyo malengo ninayo mengi, ndio maana nazidi kuachilia kazi, nazidi kupush, nazidi kuingia kwenye studio, unaelewa, sababu one thing nimerealize with music kwa zile miaka nimekuwa kwenye muziki is it opens a lot of doors for you.
Okay.
Na naweza sema it's part of my purpose. Yani kimziki for me it's not about popularity. Popularity tuseme is part of the package ambayo inakuja nayo, lakini for me ni purpose ambayo God has made me for, sababu it's my gift. Sasa najua ni vibaya sana kukalia kipawa. Yes.
Swali la pili?
So like ukisimama sasa hivi ulizwe ni nani amefanya Vivian kuwa Vivian sasa hivi, ni nani?
Watu wengi sana, hata siwezi nikamaliza kuhesabu.
Acha.
Wengine wako hapa, kina Tuva, kina Flash. Wengi ambao na work nao management yangu, PA wangu Kevin. Yani watu ni wengi, studio yangu ya kwanza, Main Switch, Jaguar. I think so many people contribute to making a brand and an artist. Na ni vizuri kila msanii kuweza kuelewa hivyo.
Okay.
Swali la tatu na la mwisho.
Changamoto kubwa zaidi ambayo ilikupata wewe kama msanii wa kike na utaambia nini upcoming kama sisi?
Changamoto. Changamoto jamani haziishi. Changamoto
The biggest ambayo ushaipitia ndio nataka kujua.
Biggest.
nadhani kujua kujieleza, expression, sababu unajua saa zingine unataka upate rotation mahali kama hapa. Lakini tuseme kama wewe, sababu Flash ananiambia mlipatana ukienda kulaunch, patane na Tuva. Wasanii wengine watamwambia we Tuva, kwani uchezi ngoma yangu unashinda, unaelewa? But that's not okay. Sababu Tuva ako, he is in his line of work, na ni muhimu kuheshimu kila mtu. Jiongelee tu vizuri, sema nataka hivi, alafu usichoke. Unakaa wiki moja, unampa wiki ingine moja, unamshtua, unaona aje? Alafu pia unafanya kazi.
Keep pushing.
Unaenda studio, unakisha pia unafanya kazi nzuri, sababu ukimpigia atakuuliza nitumie kazi. Kazi ikiwa nzuri, he doesn't have a reason not to give it rotation. Alafu una build momentum, consistency. That's actually the most important.
Momentum and consistency.